Hello, amjambo watoto wazuri. Jina langu naitwa Yohana Simkanga, ni mwalimu wa watoto kutoka Awana Clubs International. Leo nawaletea somo zuri la Biblia mkiwa huko huko majumbani kwenu. Na kichwa cha somo letu la leo kinasema Biblia ni neno la Mungu. Narudia tena, kichwa chetu kinasema Biblia ni neno la nani? La Mungu. Asante sana. Sasa kabla ya kuwaletea somo la leo, walimu wenu wengine nilionao hapa wamewaandalia hadithi nzuri, na hadithi hiyo inahusu watoto wawili ambao ni wa familia moja. Mmoja anaitwa John, mwingine anaitwa Caro. Na hao watoto wanajifunza Biblia kwa mjomba yao anayeitwa Uncle Peter. Kwa hiyo ninawaletea hiyo hadithi, ninaamini kwamba mtaenjoy. Si ndio watoto wazuri? Asante. Twende tukaangalie hadithi yetu.
Yule.
Karibuni wanangu.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Asante mjomba. Asante.
Nimefurahi kuwaona.
Ndiyo, nasi pia.
Pia.
Mnaendeleaje huko?
Kwa kweli mjomba, tumechoka sana.
Mama alisema tuje kukutembelea.
Napenda sana mjomba kuja hapa kukutembelea.
Najua unapenda vile viburudisho wanavyotupatia.
Haswa hujakosea Karo. Ndiyo.
Sawa kabisa. Karibuni sana.
Asante mjomba.
Asante mjomba.
Basi ni ngoja kwanza wanangu, najua mmechoka sana. Acha niwaletee viburudisho. Leo nimeandalia kitu chochote tena kwa wakati mwingine kama ilivyo
Asante mjomba.
Asante mjomba.
kawaida. Si unafahamu mjomba yenu?
Ndiyo, asante.
Sawa sawa. Wanangu sasa. Karibuni sana.
Asante.
Asante mjomba.
Na Mungu awabariki sana, jisikieni kuwa huru.
Asante sana.
Nawapenda sana.
Mjomba, hivi ulikuwa unasoma nini?
Ni Biblia. Unapenda sana kusoma Biblia mjomba, au sio?
Ndivyo ilivyo mwanangu Karo. Hiki ni kitabu cha ajabu kupita vyote unavyofahamu.
Mjomba, kuna kitu gani cha ajabu kwenye hiyo Biblia?
Mwanangu John, ni cha ajabu kwa sababu ni kitabu cha Mungu. Mungu aliandika mwenyewe na alitumia watu kulinena neno lake, nikiwa na maana kuliandika neno lake.
Ndiyo.
Na ujumbe wote ulioandikwa humu ulikuwa ni kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Kwetu sisi ninavyojua kiliandikwa zamani sana mjomba.
Ni kweli mwanangu Karo, Biblia unayoiona hii, Mungu alitumia zaidi ya watu 40 kuiandika, ambao walikuwa ni Wayahudi. Nao waliweza kuandika kila mmoja ujumbe wake miaka na miaka, kukamilisha ujumbe na kukamilisha kile ambacho Mungu alitaka tukijue. Lakini vile vile ilichukua takriban ya jumla ya miaka 1600
Ni mingi.
kabisa. Ni mingi sana, tofauti na vitabu vingine vinaandikwa siku moja, vinaandikwa kwa masaa, kwa wiki, lakini Biblia ni kitabu ambacho kimechukua takriban miaka 1600 kukamilisha kila ambacho Mungu alitaka tuweze kukijua.
Ni miaka mingi mjomba hiyo.
Na Biblia ni ujumbe wa Mungu mwenyewe kwetu sisi watu wake.
Unamaanisha hiki chote kinamhusu yeye tu? Maana ni kitabu kikubwa mno na sidhani kama kuna mtu anaweza kakisoma kakimaliza.
Ni kweli kabisa mwanangu John. Biblia hii unayoiona inamuhusu Mungu na ni habari au ni hadithi ambayo inamwelezea Mungu mwenyewe. Na yeye aliweza kuandika haya ili ya kwamba tuweze kumjua yeye. Na aliweza kuwatumia watu ili kuweza kufikisha ujumbe wake.
Ndio maana unaona kuanzia kitabu Mwanzo mpaka mwisho, na ndicho ambacho kinamwelezea Mungu mwenyewe, na ndicho ni kitabu ambacho ni cha ajabu na kimehakikishwa, na ni kitabu ambacho kimethibitishwa na ni sahihi kuliko vitabu vyote ufahamu vya historia. Si mnanielewa wanangu?
Tunakuelewa mjomba. Tunakuelewa mjomba.
Ndiyo mjomba.
Ni vizuri sana kuyajua. Kuna swali lingine?
Mjomba, unamaanisha mambo haya si tu mkusanyiko wa hadithi za kale?
Mwanangu Karo na mwanangu John, hapana. Kila kilichoandikwa humu ni kweli tu, na Biblia haibadiliki kamwe, na wala Mungu mwenyewe habadiliki. Na pia kimeandikwa ili tuweze kuyajua mambo yaliyoandikwa humu, na zaidi ya yote Mungu mwenyewe anataka tuweze kumjua.
Sawa.
Karibuni sana.
Na mama. Mjomba Peter, tuondoke sasa.
Naam,
Tutaonana tena kesho ili tuje tujifunze zaidi kuhusiana na kitabu chako kikubwa.
Tutakuja wakati mwingine.
karibuni sana wanangu.
Asante mjomba.
Asante mjomba.
Najisikia baraka sana, nabarikiwa sana ninapowaona watoto wangu mnavyopenda
Mjomba, tunashukuru sana.
Asante mjomba.
sana kujifunza mambo ya Mungu.
Asante sana mjomba.
Msalimieni mama na watu wote walioko nyumbani.
Asante. Tutawasalimia mjomba.
Asante sana.
Baki salama.
Amina.
Asante.
Ya, safi sana. Penda sana watoto wanavyopenda mambo ya Mungu.
Asante sana. Ninatumai kwamba mmefurahia hadithi yetu, si ndio watoto wazuri? Naam. Sasa nakwenda kuwauliza maswali yanayotokana na hiyo hadithi ili nione kama mmeelewa au hamjaelewa. Utaandika majibu ya hayo maswali hapo chini kwenye daftari lako, halafu utampa mama yako au baba yako au mtu yeyote ambaye uko karibu na wewe hapo, au wewe mwenyewe utajisaishia, baadaye nitatoa majibu. Swali la kwanza linasema hivi: John na Caro walienda kumtembelea nani? Ni maswali ya kuchagua. Hebu sikiliza machagulio. A, marafiki. B, babu. C, mjomba. Andika jibu lako hapo chini. Swali la pili, mjomba Peter alikuwa anasoma nini walipofika kwake? Hilo sio la kuchagua, andika wewe mwenyewe hapo jibu lake. Swali la tatu, kwa nini mjomba Peter alisema Biblia ni kitabu cha ajabu kuliko vyote? Machagulio: A, kwa sababu Biblia ni kubwa mno. B, kwa sababu ni kitabu cha Mungu. C, kwa sababu kina picha nyingi ndani yake. Chagua jibu lako uandike. Swali la nne, Mungu aliwatumia kina nani kuandika Biblia? A, zaidi ya watu 40 waliandika Biblia. B, wahadithiaji waliandika Biblia. C, walimu waliandika Biblia. Chagua jibu lako alafu uandike hapo. Swali la tano na la mwisho, Mungu aliwaandikia Biblia watu gani? Hilo sio la kuchagulia, kwa hiyo andika wewe mwenyewe jibu lako hapo. Sasa nakupa majibu. Swali la kwanza ni C, yani mjomba. Swali la pili ni Biblia. Swali la tatu ni B, yani kitabu cha Mungu. Swali la nne ni A, zaidi ya watu 40 waliandika Biblia. Swali la tano jibu lake ni sisi watu wote. Kwa hiyo angalia umepata maswali mangapi, ujipigie makofi mwenyewe au wazazi wako watakupigia makofi. Na wewe ambaye umepata yote na kupigia makofi mwenyewe, hongera sana. Haya watoto wazuri. Sasa baada ya kujibu maswali na baada ya kumaliza hadithi yetu, na kwenda kuletea mwalimu ambaye Atakuja hapa na kuwaletea mstari wa kukumbuka.
Hello, habari zenu watoto wazuri? Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Stella Jackson, ni mwalimu wa mstari wa kukumbuka wa wiki hii. Utanisikiliza kwa makini katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Unisikilize kwa makini na kisha baadaye utanifatisha. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, nao unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Tutarudia wote, mtanifatisha. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, nao unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Narudia tena kwa mara ya mwisho, utanifatisha. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, nao unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Tumeelewana watoto wazuri? Mmenisikiliza kwa makini? Sasa naenda kufafanua maandiko haya. Kuna neno moja limeandikwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Andiko ni nini? Andiko ni neno la Mungu lililotoka katika Biblia. Na kuna neno lingine limeandikwa pumzi. Pumzi ni nini? Pumzi ni uhai. Uhai ambapo mtu hawezi kuishi bila pumzi. Na ndo maana maneno haya yaliyo katika Biblia ni yana pumzi ya Mungu. Nimesema kwa majina yangu naitwa Stella Jackson. Tukutane tena wiki ijayo. Mungu awabariki. Bye.
Haya watoto wazuri, natumai mmefurahia mstari huu wa kukariri, kila mtu aushike. Sawa watoto wazuri? Haya, sasa tunaingia rasmi kwenye somo letu. Mwanzoni kabisa nimesema kichwa cha somo letu kinasemaje? Biblia ni neno la Mungu. Sawa watoto wazuri? Okay. Sasa Biblia ni kitabu cha muhimu kuliko vyote ulimwenguni. Na hiyo ni kwa sababu Biblia ni neno la Mungu. Mungu ni mkuu kuliko wote na wa muhimu kuliko wote. Yeye ni mamlaka iliyo kuu. Mamlaka maana yake nini? Mamlaka maana yake ni ule uwezo wa kuamua na kuhukumu. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuamua kuliko mtu mwingine yeyote yule. Ndio maana tunasema kwamba yeye ndiyo mamlaka iliyo kuu. Sawa watoto wazuri? Lakini pia Mungu huwasiliana na watu. Huyo Mungu ambaye ni mkuu na mwenye nguvu kuliko wote anawasiliana na watu. Hebu angalia hilo bango ambalo linaelezea kwamba Mungu anawasiliana na watu. Nafikiri umeshaona. Sasa kuwasiliana ni nini? Kuwasiliana maana yake ni kuwasilisha mawazo au hisia kwa mwingine. Kwa hiyo Mungu anapenda kuwasilisha mawazo yake kwetu sisi ili tuweze kujua vile vitu ambavyo Mungu anataka tuvifahamu. Sasa kwa hiyo Biblia sio mawazo ya mwanadamu, lakini ni neno la Mungu mwenyewe. Mungu ndiye mwandishi wa Biblia. Sawa watoto wazuri?
Mungu mwenyewe ndiye aliyeandika hiyo Biblia. Alitumia zaidi ya watu 40 kuandika maneno yake, yani Biblia. Na Mungu aliwatumia manabii. Unajua nabii ni nani? Nabii ni mtu ambaye anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu na kuwafikishia watu wengine. Huyo ndiye anaitwa nabii. Kwa hiyo Mungu aliwatumia watu wa namna hiyo kuwasilisha mawazo yake yeye kwenda kwetu sisi. Sasa nataka mjue kitu kimoja hapa kwamba niwape tu mfano mdogo. Iko hivi, kwa mfano wewe una mzazi wako ambaye hajui kusoma na kuandika, kwa mfano, na wewe mtoto wake unajua kusoma na kuandika. Halafu huyo baba yako anataka kumwandikia barua kaka yako wewe ambaye anaishi Dar es Salaam, lakini kumbuka hajui kuandika. Kwa anakuita wewe, anasema William, njoo nataka nimwandikie kaka yako barua. Kwa hiyo chukua kalamu na karatasi uje hapa uandike. Kwa hiyo wewe unachukua kalamu na karatasi, unakaa pale mezani, alafu Mungu baba yako anaanza kusema kwamba haya, andika kwako mwanangu mpendwa. Wewe unaandika kwako mwanangu mpendwa, mimi baba yako ninakusalimia, nimekumisi sana na ninataka uniletee mbolea kwa sababu nimeshaanza kulima sasa. Akaendelea akaendelea, wewe unaendelea kuandika mpaka barua yote ikaisha. Akaiweka kwenye bahasha, akamtumia kaka kule Dar es Salaam. Je, kaka yako atakapoipokea ile barua atasema ni nani ameandika hii barua? Je, atasema ni wewe mtoto umeandika au ni baba yake? Bila shaka atasema imetoka kwa baba, yani baba ndiye mwandishi wa barua, pamoja na kwamba aliyekuwa anaandika ni mtoto wake. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, pamoja na kwamba manabii waliandika Biblia, lakini hawakuandika mawazo yao. Mungu ndiye alikuwa anawaambia waandike. Lakini haimaanishi kwamba Mungu hajui kusoma na kuandika. Hapana, nimetoa ni mfano tu. Mungu aliwatumia tu hao watu kuweza kuandika Biblia. Nafikiri naeleka vizuri watoto wazuri. Na Mungu hawa manabii waliandika kwa umakini kabisa kile ambacho Mungu alitaka kiandikwe. Wakati mwingine aliongea kwa sauti, yani wakati mwingine aliongea nao kwa sauti kabisa, yani kama hivi ambavyo unanisikia, Mungu alikuwa anaongea nao kwa sauti. Lakini wakati mwingine aliongea nao kwa maono au kwa ndoto. Anakuwa amelala usingizi, anaota ndoto, Mungu anasema naye, anaandika Biblia. Sawa watoto wazuri. Lakini wakati mwingine Mungu aliweka moja kwa moja ujumbe ambao anataka uwafikie watu, akauweka kwenye akili za wale manabii. Kwa hiyo wakaandika kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye akili zao. Kwa sasa hiyo Biblia haikuandikwa kwa wakati mmoja, ujue. Ilichukua miaka 1600 kuandika Biblia yote. Nafikiri mlisikia wakati mjomba Peter anazungumza na wale watoto kuhusu Biblia. Alisema kwamba Biblia ilichukua miaka mingapi? 1600 kuandika Biblia yote. Na Biblia yote ni kitabu kimoja. Biblia yote ni kitabu kimoja. Ingawa Mungu alitumia watu 40 na ilichukua zaidi ya miaka 1600 kuiandika Biblia, lakini mwandishi wa kitabu ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Ni kitabu kimoja tu, pamoja na kwamba waliandika watu 40 na ilichukua miaka 1600, na katika hao watu 40 wote walikuwa Wayahudi kasoro mmoja tu ambaye alikuwa sio Myahudi. Pointi namba 2. Biblia ni ujumbe wa Mungu kwa ulimwengu aliyoutoa kupitia Wayahudi. Biblia ni ujumbe wa Mungu kwa ulimwengu, na huo ujumbe aliutoa kupitia kina nani? Kupitia Wayahudi. Wayahudi ni watu ambao leo tunawaita Waisraeli, ndio wanaitwa Wayahudi. Sawa watoto wazuri. Watu wote kasoro mmoja waliotumiwa na Mungu kuandika Biblia walikuwa Wayahudi.
Wote, akina Luka, akina Petro, akina Paulo, akina Samueli, akina Isaya, watu wote hao walikuwa ni Wayahudi. Kasoro mtu mmoja tu ambaye anaitwa Luka, ndiye ambaye hakuwa Myahudi, yeye alikuwa ni Mgiriki au tunasema Myunani. Na nielewa vizuri watu wazuri. Mungu alitoa ujumbe wake kupitia Wayahudi, lakini ni ujumbe wa ulimwengu wote. Pamoja na kwamba Mungu alitoa ujumbe huo kupitia hao Wayahudi, lakini haimaanishi kwamba huo ujumbe ni wa Wayahudi peke yao. Hapana, ni ujumbe wa watu wote, ikiwa ni pamoja na mimi na wewe unatuhusu. Sura 45 mstari wa 22, Mungu anasema niangalieni mimi mkaokolewe kutoka misho ya dunia, na kwa kuwa mimi ni Mungu, zaidi yangu hakuna mwingine. Sasa kabla ya hapo nataka nikusomee mistari miwili tu hapa. Nikusomee mistari miwili ambayo ni Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 21. Sawa watu wazuri, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 na wa 21 unasema hivi: mkijua neno hili ya kwamba, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. 21. Maana unabii haukutolewa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia kwamba huu unabii wote au maandiko yote katika Biblia hayakutolewa kwa matakwa ya wanadamu wenyewe, bali yalitolewa kwa uongozi wa Mungu mwenyewe. Lakini pia nikusomee andiko lingine ambalo ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Nafikiri tumeshasoma, umeshakariri pale mwanzoni. Linasemaje? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo maandiko yote yana pumzi ya Mungu kama ambavyo mmemsikia Mwalimu Stella amewaeleza. Sawa watoto wazuri? Okay. Biblia imeletwa kwetu bila kuwa na makosa yoyote. Hiyo ni pointi ya muhimu sana. Biblia imeletwa kwetu bila kuwa na makosa ya aina yoyote. Kunakili Biblia kulifanyika kwa umakini na hivyo hakuna makosa yoyote ambayo yalifanyika. Wakati watu waliokuwa wananakili Biblia walifanya kwa umakini mkubwa sana kuhakikisha kwamba hawafanyi kosa lolote. Vitabu vya awali vya Biblia viliandikwa katika lugha tatu. Lugha hizo ni Kiebrania, Kiaramu pamoja na Kiyunani. Hizo ndizo lugha tatu ambazo zilitumika kuandika Biblia. Kwa hiyo wale watu wote wa zamani, wale waandishi wa Biblia, mitume na manabii walioandika Biblia, waliandika Biblia kwa kutumia hizo lugha tatu. Nimesema lugha gani? Kiebrania, lugha nyingine Kiyunani, lugha nyingine Kiaramu. Hizo ndio lugha ambazo zilitumika kuandika Biblia. Sasa kwa mamia ya miaka ni watu wachache tu waliofanikiwa kupata nakala za Biblia. Kwa hiyo kwa miaka mingi Mungu aliwapa watu uwezo kutafsiri katika lugha tofauti. Kwa watu wengi walikuwa hawawezi kupata Biblia kwa sababu kuna Wanyakyusa, kuna Waswahili wako huku, kuna Wachaga, kuna Wakikuyu huko Kenya na lugha nyingine zote duniani. Watu wa aina hiyo ambao walikuwa hawawezi kusoma Kiebrania, hawawezi kusoma Kiaramu wala hawawezi kusoma Kiyunani, kwa muda mrefu walikuwa hawawezi kupata nakala za Biblia au kusoma Biblia. Kwa mamia ya miaka Mungu aliwatumia watu mbalimbali kuweza kutafsiri Biblia katika lugha tofauti tofauti. Biblia imetafsiriwa katika lugha nyingi zaidi kuliko vitabu vingine vyote. Yaani hakuna kitabu duniani ambacho kimetafsiriwa katika lugha nyingi kama Biblia. Bila shaka hata lugha yako wewe, lugha ya mama yako na baba yako Kuna Biblia ambazo zimetafsiriwa katika lugha hiyo. Mungu aliwatumia watu mbalimbali kuweza kutafsiri hiyo Biblia. Mungu habadiliki. Neno la Mungu pia halibadiliki. Mungu alihakikisha hakuna aliyebadilisha alipokuwa akitafsiri. Mambo yote yaliyotafsiriwa hata katika hizo lugha nyingine za Biblia, Kiswahili, Kiingereza na lugha nyingine, hakuna makosa yaliyofanyika. Mungu alihakikisha kwamba wale watu wanaotafsiri wanatafsiri kwa ufasaha kabisa kile ambacho kimeandikwa katika zile lugha za zamani tatu ambazo ni Kiebrania, Kiyunani na Kiaramu. Sawa watoto wazuri? Hakika Biblia ni neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 119 mstari wa 90, no, mstari wa 89, Zaburi 119 mstari wa 89, Biblia inasema ya kwamba E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. E Bwana, neno lako lasimama mbinguni hata milele. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 9. Kwa hiyo kila neno katika Biblia ni kweli, hakuna uongo kabisa. Sawa watoto wazuri? Biblia ni kitabu cha kweli kabisa. Kiliandikwa miaka mingi na vipande vingi vya habari za kale vimepatikana vinavyokubaliana na kile kilichoandikwa katika Biblia. Vimepatikana vitabu mbalimbali ambavyo viliandikwa kale na vyote vinakubaliana na hicho kitu ambacho kimeandikwa katika Biblia, kuonyesha kwamba Biblia ni kitabu cha kweli kabisa wala si cha uongo. Mambo hayo ni kama vile habari habari kama vile maeneo sahihi ya miji, majengo, jinsi watu walivyoishi, majina na tarehe. Hivyo vitu vyote vimekuja kuonekana kwamba kweli vimepatikana vitabu mbalimbali na maandishi mbalimbali ambayo yanaonekana kwamba miji ambayo imetajwa katika Biblia na majengo na vitu mbalimbali ni kweli kabisa vipo katika hii dunia ya sasa. Na kuna watu wengi wanakwenda kwa mfano kule Mashariki ya Kati kwenda kutalii au kuhiji, wanayaona hayo majengo na miji na vitu mbalimbali ambavyo hakika kabisa vyote vimetajwa katika Biblia. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba Biblia ni kitabu cha kweli. Kwa kumalizia pointi yangu ya mwisho, Biblia ni ujumbe wa Mungu mwenyewe kutufundisha kila mmoja wetu. Ni ujumbe wa muhimu kuliko wowote tunaweza kupewa. Sawa watoto wazuri? Ni ujumbe wa muhimu kuliko wowote tunaweza kupewa. Biblia inatueleza kuhusu Mungu. Biblia pia inaeleza kile ambacho Mungu anafikiria juu yetu na kile anachokiona kama hitaji letu kuu. Biblia inamzungumzia Mungu, kumwelezea jinsi alivyo, lakini pia Biblia inaelezea kile ambacho Mungu anaona ni hitaji letu kujua au vile tunavyotakiwa kufanya. Lakini pia Biblia inaeleza jinsi ambavyo hitaji letu kuu lilitatuliwa au tatizo letu kuu la dhambi lilitatuliwa. Lilitatuliwa namna gani? Biblia inaeleza. Na katika mfululizo huu wa masomo utaendelea kujifunza hii Biblia, na ndio maana leo nimekufundisha kuhusu Biblia, kwa sababu masomo mengine yote yatakayofuata ambayo utakuwa unayapata ukiwa huko huko nyumbani wakati huu wa ugonjwa wa corona ambao ninakuombea Mungu akuepushe nao, utaendelea kupata masomo mbalimbali na masomo hayo yote yatakuwa yanatoka kwenye Biblia. Ndio maana leo hii nimeamua nikufundishe somo hilo la kwanza kabisa ambalo linasema Biblia ni neno la Mungu. Na ninafikiri umeelewa vizuri, mtoto mzuri, na sasa nakwenda kukuuliza maswali. Chukua daftari yako tena, utakuwa unaandika majibu nitakayokuwa nakwambia. Swali la kwanza linasema hivi: Mungu alizungumza na watu waliokuwa wanaitwaje? Wakati Mungu anaandika Biblia, alizungumza na watu au aliwatumia watu waliokuwa wanaitwaje? Andika jibu lako hapa. Swali la pili, watu hawa walitoka wapi? Walikuwa wanaishi wapi? Walitoka Tanzania?
Walitoka Uganda, walitoka Ulaya. Hebu andika, walitoka wapi hao watu? Swali la tatu. Je, kitabu cha neno la Mungu kinaitwaje? Hicho kitabu cha neno la Mungu kinaitwaje jina lake? Swali la nne. Katika somo la leo Biblia inamzungumzia nani? Katika somo ambalo tumejifunza leo, Biblia inamzungumzia nani? Swali la tano la mwisho. Ni kitabu gani kikuu kuliko vitabu vyote? Haya, sasa nakupa majibu mtoto mzuri. Swali la kwanza, jibu lake ni Wayahudi, ambao watu wenyewe hao Wayahudi walikuwa wanaitwa manabii. Jiwekee tiki kama umepata hapo. Swali la pili, jibu lake ni Israeli. Hao watu walitoka Israeli ambao Mungu aliwatumia kuandika Biblia. Swali la tatu, kitabu cha Mungu kinaitwaje? Kinaitwa Biblia. Jisaishie hapo kama umepata au umekosa, jikoseshe. Swali la nne, katika somo la leo tumejifunza kwamba Biblia inamzungumzia nani? Jibu ni kwamba inamzungumzia Mungu. Jisaishie hapo mwenyewe. Haya, swali la tano. Ni kitabu gani ambacho ni kitabu kikuu kuliko vyote? Ni Biblia. Hilo ndio jibu la swali la tano. Kwa hiyo mtoto mzuri, ninaamini ya kwamba umepata vizuri hayo majibu yako, na kama umepata yote na kupigia tena makofi, hongera. Lakini hata wewe ambaye umepata moja au mawili pia, hongera zako. Tumefika mwisho wa somo letu na tutaonana tena wiki ijayo tutakapokuletea somo la pili. Kwa hiyo uwe mwangalifu kufuatilia vipindi vyote na utajifunza mambo mengi sana. Nimesema naitwa Mwalimu Yohana Simkanga, mwalimu kutoka Awana Clubs International. Kwa heri mpaka wiki ijayo.